Kufikia mwafaka wa kusaini na klabu kubwa ya Young Africans. Sawa. Moja kwa moja ningependa kwa niaba ya SportPesa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Anaanza yeye au mimi au yeyote?
Yoyote. Ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa Tanzania, Mheshimiwa Tarimba Abbas, aweze kuelezea mkataba huu unahusiana nini, kitu gani kimeboreshwa zaidi kutofautiana na miaka 5 iliyopita. Baada ya hapo atamkaribisha Mheshimiwa Tarimba, utamkaribisha rais wa klabu ya Yanga. Baada ya hapo utamkaribisha afisa mkurugenzi mtendaji. Asante, karibu.
Nazungumzia kutoka hapa au no, hapo hapo hapa hapa.
Sawa.
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima na kuwepo hapa leo, siku muhimu sana. Natambua uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi, makamu wa rais Bwana Arafat, mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon, CEO kubwa lao Mwanambata na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa. Mimi niko na mengi sana ya kusema, lakini nitafupisha kwa uchache sana. Kwanza, historia fupi. Kampuni yetu ilianza shughuli zake hapa Tanzania mwaka 2017 na ni kampuni pekee ambayo ilijipambanua kwamba pamoja na kufanya biashara tulitaka sana kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Naomba nirudie, hiyo ndio kitu key. Wakati tunaingia kwenye biashara ya betting 2017, 2017, SportPesa ni kampuni pekee ya biashara ya betting ambayo ilijipambanua kwamba inataka kusaidia kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kutokana na hilo, moja ya mambo ambayo makubwa tuliyafanya wakati ule ilikuwa ni kuingia mikataba ya udhamini kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini wakati huo vile vile tukawa na Singida United. Mnajua 2017 hali za klabu zetu hizi zilikuwa namna gani? Ilikuwa ni shida kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kadiri miaka inavyokwenda, ule mkataba wa miaka 5 ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuleta, siwezi nikasema kwa kiasi kikubwa sana, lakini financial stability, angalau kulikuwa na fedha zinazoingia kuweza kusaidia klabu zetu hizi. Na katika kipindi hicho pia katikati hapo tukaanzisha mashindano ya SportPesa Cup kama mnakumbuka. Lakini SportPesa ikaleta klabu kubwa ambayo inajulikana duniani kutoka Uingereza, klabu ya Everton ambayo inacheza katika Premiership kule, na hatimaye tukaleta klabu ya Sevilla kutoka Spain. Zote hizi ilikuwa ni juhudi zetu kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu, sio ya Afrika, ya ulimwengu, na kusaidia vile vile dhamira ya serikali kuitangaza Tanzania, kwa sababu tumepata wageni wengi kutoka nje ambao walikuja kwa minajili ya utalii. Tumekuwepo na clinics za mafunzo ya mpira wa miguu kutoka kwa kampuni ambazo tulikuwa na ushirika nazo Uingereza, Hull City, Southampton, Arsenal, walikuja kina Kembo hapa na wengine wengi walikuja kwa ajili ya kusaidia kuitangaza Tanzania.
Hoteli 2000. Tangulia ndio inakuja.
Naweza nikasema kwenye upande huo tulifanikiwa sana. Lakini vile vile mafanikio huwa yana tabia ya kuja haraka ama kuchelewa. Napenda mafanikio yenye kuchelewa kwa sababu yanatengeneza solid foundation, yanatengeneza msingi mkubwa sana, yani ambao hautingishiki. Nimependa mafanikio ya Young Africans Sports Club kwa sababu waliweza kujitathmini katika kile kipindi walichokuwa wako katika matatizo, kwa maana ya hardships za kiuendeshaji, za kifedha, na ujio wa Bwana Ghalib pamoja na Engineer Hersi na Senzo na wenzake waliweza kuitazama vizuri, waliweka Young Africans kwenye X-ray.
Soma asubuhi anachukua muda.
Sijui siku hizi kuna, ukiondoa X-ray kuna MRI sijui yani waliangalia vizuri Young Africans, kuiangalia nguvu zake, udhaifu wake, wameangalia opportunities ni wapi, na wakaangalia hata threats.
MRI, latest. Jeni umedownload huku kuna jini. Ukitoka nitakuwa na USB.
Nimependa sana jinsi mlivyoiangalia Young Africans, na hatimaye wakatengeneza the winning outfit ambayo hakuna mtu asiyefahamu kwamba kilichotokea season ya
Ukitoka nitakuwa